Hakika, lakini pia iko wazi kwamba ukiwa kipenzi cha watu, basi watu watatamani kusikia, kufuatilia, lakini pia kuona kile ambacho wanakuwa wanakifanya kila muda. Na kama tunavyojua nafasi ya urais ni nafasi kubwa kabisa, kiongozi mkuu wa nchi. Hivyo wananchi asilimia kubwa wanatamani kuona lakini pia kusikia kila anachokifanya Mheshimiwa Rais, wakiwa na imani naye kubwa sana. Sasa kama tunavyojua tarehe 14 Oktoba 2021 ilikuwa ni siku ya kuhitimisha kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, ambapo pia ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo serikali iliamua kwenda kufanyia tukio hili kubwa kabisa kule kwenye uwanja wa Magufuli Chato mkoani Mwanza, ambapo mgeni rasmi wa haya alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambapo akiwa njiani anaelekea kwenye uwanja wa Magufuli, kabla hajafika kwenye uwanja wa Magufuli kwa ajili ya vitu hivi, aliweza kupita nyumbani kwa hayati John Pombe Magufuli mahali ambapo amezikwa na kuweza kufika na kutazama kaburi lake na kuweka shada la maua kama unavyoona hapa. Lakini baadaye aliweza kuhudhuria katika matukio ya kilele cha Mwenge wa Uhuru na miaka 22 ya kifo cha baba taifa. Na baadaye sasa jioni yake Mheshimiwa Rais aliweza kupanda ndege ya ATCL kutokea kule mkoani Mwanza kwenda mkoani Kilimanjaro, ambapo huko ana ziara ya kikazi ya siku 3. Ambapo sasa Mheshimiwa Rais baada ya kufika uwanja wa KIA, uwanja wa ndege wa KIA, aliweza kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na viongozi wengine wengi wengi wakiwa wakuu wa wilaya, mwenyekiti wa CCM mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya na viongozi wengine mbalimbali wa kiserikali lakini pia wa kivyama. Baadaye kidogo Mheshimiwa Rais aliweza kuingia kwenye chumba cha uwanja wa ndege wa KIA ili kusaini kwamba alipita hapo, na kitu ambacho sasa kimewafurahisha wengi zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye chumba kile akisaini kitabu, basi aliweza kuulizwa kwamba anataka kuongea na mkuu wa mkoa, kwa sababu iko wazi kwamba unapokuwa unatua kwenye mkoa fulani, basi mkuu wa mkoa ndio anakuwa mtu ambaye ni msaidizi wa rais kwenye mkoa huo. Kwa hiyo yule pale ndo anakuwa kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais anakuwa anaongea na yule mtu ambaye yeye ndo anashikilia majukumu yake yeye anapokuwa na majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo kwa Kilimanjaro, basi rais aliulizwa na wasaidizi wake, je, anaweza kuongea na mkuu wa mkoa? Na yeye alikubali kwamba yes, anaweza kuongea naye. Basi mkuu wa mkoa akaingia eneo lile kwa ajili ya kuongea na rais. Lakini sasa kama unavyojua bwana, Watanzania wengi wanatamani kusikia kila rais analoliongea, kwa sababu wakiamini rais anapambania maendeleo na uchumi wa nchi kuweza kukua. Rais akiwa anaongea na mkuu wa mkoa, ikiwa mkuu wa mkoa ndo msaidizi wa rais kwenye mkoa husika, akimuuliza maendeleo ya mkoa, lakini pia ziara zinaanzia sehemu gani na sehemu gani na mambo mengine mengi yanayohusiana mkoa kwenda kwa rais. Basi kamera za waandishi wa habari zilikuwa bado hazijazimwa, na ukiangalia itifaki inataka wanapokuwa wanaongea waheshimiwa kupeana ratiba na maendeleo ya mkoa, basi inawezekana wakaongea tu binafsi, alafu baadaye Mheshimiwa Rais ndo akaja akaongea mbele ya waandishi wa habari. Sasa kitu ambacho kimefurahisha hapa ni kwamba wasaidizi wa rais waliweza kuuliza kwamba je, kamera bado zinachukua, lakini wasaidizi wengine walionekana wakisema mlango ufungwe, kitu ambacho kimewafurahisha Watanzania wengi kuona Mheshimiwa Rais ni mchapakazi, anapambana na akiwa anaongea na mkuu wake wa mkoa kumtaka kujua kwamba maendeleo ya mkoa na ziara zake zinaenda vipi, ni kitu fulani ambacho kizuri. Basi kitu hichi kimeweza kupendwa na Watanzania wengi. Niachie comment yako nzuri hapa kumuhusu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa hichi anachokifanya kama mwanamke wa kwanza kushika usukani wa Tanzania. Uona lipi zuri la kumwambia? Niachie comment yako hapa chini na sisi tutaisoma. Usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe tafadhali sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.